Ni muda mzuri tena kumwabudu Bwana.
I want you to be free.
Ninapenda ujisikie huru.
Because the Bible says we shall know the truth and the truth shall set us free.
Kwa Biblia inasema tutajua ukweli na ukweli utatuweka huru.
And he that the Son of God sets free, he is free indeed.
Na yule mwana wa Mungu ambaye alitia huru na yuko huru kweli kweli.
So praise God, worship God.
Muabudu, msifu Bwana na muabudu.
Let us be together.
Acha tuwe pamoja.
Because you don't know the time God is about to visit you.
Jua hujui ni muda gani Bwana atakutembelea.
You may be waiting for Pastor Masanja to lay his hands.
Unaweza ukasubiri Pastor Masanja akuguse mkono, akutie mkono.
But maybe God wants to use this time of praise and worship to visit you.
Lakini pengine Mungu anapenda kutumia kugusa katika muda huu wa masifa na maabudu.
Hallelujah. Just open your mouth and thank God for bringing you here.
Fungula kinywa chako na kumshukuru Mungu kwa mahali hapa.
Say thank you, Jesus, for bringing me here.
Sema asante Yesu kunileta mahali hapa.
Say thank you, Jesus, for making me be here today.
Sema asante Yesu kwa kunyosha mikono yao.
It's a day.
Ni wengi wametamani kutembea Baba, lakini kwa neema yako tujalie mahali hapa.
We appreciate you, Jesus, for who you are. We say hallelujah unto your name.
Wenye nguvu na wenye afya, tukusifu na kutukuza Baba.
Hosanna, Hosanna unto the Lamb of God.
Tunakushukuru kutoka katika mioyo zetu kwa kuwa unatamani na kuabudu katika roho na kweli Baba. Asante Yesu.
My strength depends on you, O Lord. For I know Lifted high, everlasting.
Jina lako lapita majina yote.
We lift you high.
Wastahili kuinuliwa juu.
Oh, Jesus.
Wastahili sifa na wewe.
Hallelujah. Hallelujah.
Today.
Hosanna in the highest. Let
Mama Furahisha, karibu.
Amen. Praise the Lord. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Amen.
Wangapi wana furaha kuweko nyumbani mwa Bwana tena leo?
Amen.
Tunamshukuru sana Mungu tena kuweko nyumbani mwake.
We thank God again to be in his house.
Na leo ni semina ya wakubwa.
And today we have just started a seminar for the adult.
Haleluya.
Amen.
Hebu msalimie mkubwa mwenzio.
Try to greet your neighbor who is an adult also.
Haleluya. Mwambie habari za leo mkubwa mwenzangu.
Ask him, what is the news of today, my fellow adult?
Haleluya.
Amen.
Na ukimwangalia jirani yako uone hana tabasamu, unahama unahamia pengine.
If you check your neighbor, there is no smile on his face. Just try to move your seat and go somewhere else.
Haleluya.
Amen.
Hamna sababu ya kukaa na mtu kanuna.
There is no reason to sit with somebody who is trying to, his face is looking not good.
Amen.
Amen.
Ninamshukuru Mungu sana kwa ajili ya mchungaji kiongozi wa mahali hapa
I really thank God because of the senior pastor here,
pamoja na mama
together with his wife
na viongozi wote wa kanisa hili.
and the entire leadership of this church.
Sisi kama wageni tunaendelea vizuri.
We as visitors, we continue to be nice.
Kwa hiyo tunashukuru kwa ukarimu wenu.
Really, we thank you for your hospitality.
Nimemwangalia mke wangu toka tumefika, naona anazidi kupendeza.
I continue to watch my wife since we came. She continued to become more beautiful.
Sasa ndio maana narudi naye haraka kesho kutwa ili asije akang'ang'ania.
That is why I have to go back with her very soon back home so that she will continue to be at normal.
Haleluya.
Amen.
Amen. Basi acha tuombe.
Let us pray.
Baba, ninakushukuru umeruhusu nikanyage kwenye madhabahu hii kwa ajili ya neno hili la mchana wa leo. Roho Mtakatifu, ninaomba uhudumie kanisa lako kupitia mimi katika jina la Yesu Kristo. Ninajua ziko hatua mpya zinaenda kuanza katikati ya maisha ya watu hawa kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Mtu mmoja aseme amen. Tatizo la kanisani, ukisema mtu mmoja aseme amen, linasema kanisa zima. Amen. Hapa ndio nashangaaga kanisa. Anasema mtu mmoja aseme amen.
Let one person say amen.
Sijui ni nini tatizo, sijajua. Ukisema mtu mmoja aseme amen, wanasema watu 10.
If I say one to say amen, then people answer me.
Haleluya. Leo tuna semina inayohusiana na mambo ya familia.
Today, we have a seminar concerning a family.
Amen. Inawezekana uko ndani ya familia
Maybe inside the family,
au unatarajia kuingia kwenye familia.
or you are intending to begin a family.
Hii semina inakuhusu sana.
And this seminar, it's about you.
Na uzuri wake ambaye anafundisha leo ni ameoa
The good thing about it, the one who is teaching is also married.
na ndoa ni mpya.
And his marriage. Amen.
Aha.
Hallelujah.
Hapo imetulia.
Oh yes.
Haleluya.
Amen.
Amen. Kwa hiyo jambo la kwanza kama familia, kwanza lazima tuwe tuna amani, tuna furaha.
The first thing as a family, let us continue to begin to peace and to be happy.
Haleluya. Watoto wameondoka, tumebaki sasa watu wazima.
Our children have gone down and we are now remaining as adults.
Amen.
Amen.
Jana sikupata nafasi ya kuimba,
Yesterday I did not have a place to sing.
lakini watu wakiimba natamani.
But when people are singing, I admire them.
Na kwa sababu nina dakika kama 40 hivi,
And because I have almost 40 minutes,
sasa nina kanyimbo hata kana dakika 3 hivi.
I have one song for 3 minutes.
Sasa tuimbe yako kwa kidogo tu.
So let us sing that in short.
Haleluya. Na nitaimba na mke wangu mpendwa.
And I will sing with my beloved wife.
Njoo baby.
Come, baby.
Haleluya. Hebu ngoja nimchukulie mic nyingine hii sasa.
I want to pick the microphone from her.
Unajua raha ya kuoa ndio hii.
You know, this is the joy of getting married.
Haleluya. Na haina maana kwamba lazima mke wako awe ana sauti ya kuimba tu ndio muimbe.
That means that it's not only necessary when my wife has a voice to sing, that is when you sing.
Amen. Sasa Mungu wetu hana shida ya sauti ya uimbaji. Mungu ana sauti ya watu, ana shida na watu wanaomuimbia. Kuna nyimbo hapo imeandikwa, ile imeandikwaje mpenzi? Niseme nini Bwana? Ni rahisi tu, wote mtakuwa mnaijua hiyo. Tunaimba hivi taratibu taratibu.
It's an easy song that we call What Can I Say to You, O God?
Amen. Tutaimba wote hapo kanyimbo, na tunavyoimba tutasimama tu tuimbe pamoja wote.
We can stand and sing together.
Yes. Niseme nini Bwana?
It means, what can I say to you, O God?
Nasema asante. DG Production.
Kama unajisikia kucheza ulipo unacheza tu, ni raha.
If you want to dance, you can just dance where you are.
Niseme nini Bwana? Niseme nini Bwana? Niseme nini Bwana? Bali ninashukuru.
Niseme nini Bwana?
Je.
Niseme nini Bwana?
Je.
Niseme nini Bwana? Bali ninashukuru. Niseme nini Bwana? Niseme nini Bwana? Niseme nini Bwana? Bali ninashukuru.
Nitasema nini kwako uliyenipa uhai bure, umenipa na neema yako, nisimame nikuimbie, sina kitu cha kukupa wewe, pokea sifa za moyo wangu. Moyo wangu, moyo wangu, moyo wangu, moyo wangu, Bwana fanya moyo wangu uwe chombo chako cha sifa. Niseme, niseme, Baba, niseme nini?
Niseme nini Bwana? Niseme nini Bwana? Niseme nini Bwana?
Mimi amani umenipa, furaha umenipa, kwako niseme nini Baba, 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 bali.
Bali ninashukuru. Niseme nini Bwana? Niseme nini Bwana? Niseme nini Bwana? Bali ninashukuru.
Kama una kigelegele unampigia Yesu tena leo. Kuna wakati najitazama mimi nakumbuka mbali. Kuna wakati najitazama mimi nakumbuka mbali, najiuliza moyoni mwangu ni nini hapa kimetokea, niliyekuwa nikidharauliwa,
Eti leo naheshimika,
niliyekuwa sithaminiwi,
nami leo nathaminiwa,
sijawahi alikwa popote.
na makadi ni kede kede.
Nimegundua kuwa wewe ni Mungu, hata Masanja amekumbukwa, na uhakika ninaye Baba, hata na wewe utakumbukwa. Hey, hey. Sijasikia vigelegele kila mama. Basi inatosha, tulikuwa tunajaribisha. Hallelujah.
Mtafute mke wako ukae pamoja naye, wala mume wako.
Hallelujah. If your husband is not there, we understand.
Kama mume wako hayuko hapa tutaelewa.
But if your husband is here and you want to sit your husband, and God bless you.
Lakini kama mume wako yuko hapa, please chukua nafasi ukae pamoja naye na Mungu akubariki.
Amen. Mpigie mchungaji makofi.
Let's clap for
Yaani hapa naelewa kwamba tunaongozwa na Roho.
Now I know that we are led by the Spirit.
Hilo ndio lilikuwa tangazo langu linalofuatia.
That was also my next communication.
Alafu mchungaji ameniwahi.
But the man of God has already intervened for that.
Haleluya.
Amen.
Ni vizuri kukaa na mwenzio.
You know, it is good to sit together with you.
Amen. Hata kama hujafurahi leo, lakini unakaa naye tu, maana ndio mwenzio.
Even though you are not happy, but it is good to sit together, but that is your wife.
Amen.
Leo tutaenda kusoma neno la Mungu.
Today we are going to read the Word of God.
Na mtakuwa mna amani tu, nitakuwa nasoma mistari na ruka mingine, lakini kwa wakati wako unaweza ukasoma yote.
I'm going to jump some Bible verses, but when you have time at home, you can just read at home.
Okay. Ninasoma kitabu cha Samueli wa kwanza pale, kitabu cha kwanza cha Samueli sura ile ya kwanza, naanza pale kwenye mstari wa kwanza.
I'm reading the book of 1 Samuel, chapter 1. I begin from verse 1.
Kitabu cha kwanza cha Samueli
That means the first book of Samuel, chapter 1.
sura ya kwanza, ninaanza pale kwenye mstari wa kwanza.
I begin from verse 1.
Haleluya.
Amen.
Kama umepaona sema amen.
When you have seen it, say amen.
Biblia inasema palikuwa na mtu mmoja wa Rama, Msufi wa nchi ya milima milima ya Efraimu, jina lake Elkana
The Bible says, there was a certain man of Ramathaim, Zophim, of the hill country of Ephraim, whose name was Elkanah,
mwana wa Yerohamu mwana wa Elihu mwana wa Tohu
the son of Jeroham, son of Elam, and son of Tohu, son of Zuph, an Ephraimite.
mwana wa Sufu Mwefraimu. Naye alikuwa na wake wawili, lakini wewe uoe mmoja.
He had two wives, but you should marry one.
Haleluya.
Amen.
Jina lake mmoja akiitwa Hana
The name of the one was Hannah,
na jina la wapili alikuwa akiitwa Penina.
and the second one was Peninnah.
Na huyo Penina alikuwa na watoto,
And this is Peninnah also had children, but Hannah,
lakini Hana, kama kwa Kiswahili inavyojulikana, Hana
like in Swahili they say, Hannah had no children.
hakuwa na watoto. Haleluya.
Amen.
Na Luka anaenda kwenye mstari wa 6.
I jump in verse 6.
Ila mwenzake humchokoza sana
And her rival used to provoke her grievously,
hata kumsikitisha, kwa sababu Bwana alikuwa amefunga tumbo lake.
to irritate her, because the Lord had closed her womb.
Haleluya.
Amen.
Na Luka mstari wa 10.
I jump in verse 10.
Na huyo mwanamke alikuwa na uchungu rohoni mwake,
She was deeply distressed
akamuomba Bwana akalia sana,
and prayed to the Lord and wept bitterly.
akaweka nadhiri akasema,
And she vowed a vow and said, O Lord of hosts,
E Bwana wa majeshi, ikiwa wewe utaliangalia teso la mjakazi wako
if you will intend to look on the affliction of your servant
na kunikumbuka, wala usinisahau mimi mjakazi wako,
and remember me not forgot your servant,
na kunipa mimi mjakazi wako mtoto mume,
but will give to your servant a son,
ndipo mimi nitakapompa Bwana huyo mtoto siku zote za maisha yake,
then I will give him to the Lord all the days of my life,
wala wembe hautamfikiria kichwani mwake.
and no razor shall touch his head.
Na Luka mstari wa 20.
I jump now to verse 20.
Ikawa wakati ulipowadia,
And in due time,
Hana akachukua mimba na kuzaa mtoto mwanaume,
Anna conceived and bore a son,
akamwita jina lake Samueli, akisema, kwa kuwa nimemuomba kwa Bwana.
and she called his name Samuel. For she had said, I have asked for him from the Lord.
Let us pray.
Cheni tuombe.
Mungu libariki neno hili.
God bless this word.
Nitumike kama spika tu mbele ya kanisa hili.
Use me as speaker in front of this church.
Roho Mtakatifu ahudumie watu wake sasa katika jina la Yesu.
Holy Spirit, attend your people in the name of Jesus.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ninao ujumbe ambao nataka nikutie moyo mchana wa leo.
I have a message that I want to encourage you this morning,
Nina hakika utakusaidia.
and I am sure it is going to help you.
Unajua mwingine anaweza akawa anajiuliza,
You know, sometimes somebody may be asking himself,
kwa sababu nimeoa tu juzi juzi,
just because I married just soon yesterday,
so unaweza ukajiuliza hivi vitu havijui sana kwa sababu kaoa juzi.
you will begin to say that this man does not have an experience because he has just got married.
Haleluya. Lakini nataka nikuambie haya ninayokufundisha mchana wa leo
But I want to assure you, the things I want to teach you this morning,
ni yale ambayo Roho Mtakatifu ameachilia kwa ajili yako.
they are the things that the Holy Spirit has just released just for your sake.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Sasa nataka nikutie moyo na ujumbe wa huyu mjamaa anaitwa Elikana. Sema Elikana.
I want to encourage you with this message of this man. His name is Elkanah.
Biblia inasema Elikana alikuwa na wake wawili.
The Bible says that Elkanah had two wives.
Halafu hao wake wawili wanaishi nyumba moja.
And the two wives lived in one house.
Wanasali kanisa moja.
And they were also praying in the same church.
Wako na mchungaji mmoja na mume wao ni mmoja.
And they had one pastor. And even their husband was just one.
Haleluya.
Amen.
Sasa huwa najaribu kuwaza
And now I begin now to think,
kwamba humo ndani ya nyumba maisha yalikuwaje.
how was the life in that house? How they were living in that house?
Amen. Mara nyingi mtu akiwa na wake wawili au watatu
Sometimes if somebody has two wives or three wives,
huwa wanaishi mbali mbali,
sometimes they live in different places.
lakini hawa wanaishi nyumba moja.
But these two wives, they are living in the same house.
Amen.
Amen.
Sasa Biblia inasema wakiwa ndani ya ndoa ya mume mmoja,
Now the Bible says they were in one marriage of one husband.
mke mmoja anapata watoto
That means one wife was having children and another one had no one.
na mwingine hana. Halafu huyu aliye na watoto anaitwa Penina.
Now, the one now who had children, her name was Penina.
Biblia inasema alikuwa anamchokoza sana Hana
The Bible, it says that she uses to provoke Anna
kwa sababu Hana hana mtoto.
because Anna was a barren.
Na nyinyi ni mashahidi, watu wa Mungu,
And you also, you are witness, children of God.
kama kuna neno baya sana mwanamke kutukaniwa
If there is a bitterness, it is when a one lady has been insulted.
ni kuambiwa huzai.
It is when you tell them that you cannot conceive.
Amen.
Amen.
Unaweza ukaenda kwenye ndoa ukute mwanamke analia kila siku.
You can go in one marriage and find the woman, she's crying day and night.
Haleluya. Lakini ni kwa sababu tu anatukaniwa kitendo cha kutokuwa na mtoto.
But the reason it is because they are insulted her because she does not have any child.
Wanaitwa majina mengi.
They call them a lot of names.
Kuna wengine wanaitwa wagumba.
Some of them, they call them barren.
Kuna wengine wamesema wamekuja kujaza choo.
Others say that they have just come to fill the toilet.
Haleluya. Kwa sababu hana anachofanya ndani ya nyumba.
Amen. Because they are not doing anything in the house.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na Biblia inasema kwa sababu Hana hakuwa na mtoto pale ndani,
And the Bible says, because Hannah did not have any child inside,
Penina anainuka juu yake.
Penina now tried to raise against her.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Wapendwa, nataka niwatie moyo ya kwamba katika maisha au ya familia au ya ndoa
I want to encourage you this, that in the life as a family or in marriage,
lazima kuwe na vitu viwili vya muhimu
there must be two important things
ambavyo labda uviangalie kabla ya kuoa,
that you need to try to investigate them before you get married.
lakini kama umeshaoa
But if you are already married,
hakuna namna nyingine, lazima ngoma iende.
there is nothing to investigate. You have just to play that drama.
Haleluya.
Amen.
Kuna kitu kwenye ndoa kinaitwa tofauti.
There is something in marriage that we call different.
Haleluya. Halafu kuna kitu kwenye ndoa kinaitwa matatizo.
And there are also something that we call in marriage problems.
Haleluya. Matatizo na tofauti ni vitu viwili ambavyo huwezi kuvikosa kwenye ndoa.
Problems, problems, problems and differences. They are two things that they cannot lack in marriage.
Amen.
Amen.
Na kuvishughulikia, kila kimoja kinashughuliwa kwa namna yake.
And the way to take care of them, each one of them has the way you have to take care of it.
Ndoa nyingi zina shida leo
Many marriages have a lot of problems today
kwa sababu watu wanachanganya matatizo na tofauti.
because people, they are trying to mix problems and differences.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unaweza ukaniuliza, Masanja, tofauti ni nini?
You can ask me, Masanja, what are the differences?
Nisikilize kwa makini.
Now listen very carefully.
Wakati tunaoa,
When we get married,
tunaoa watu wa kutoka aidha nchi tofauti.
we marry people who come from different, different countries, for example.
Haleluya. Kama mtu anatoka nchi tofauti na wewe,
If somebody is coming from a different country from you,
lazima kuna vitu vitakuwa vya tofauti katikati yenu.
there must be some differences between you and that person.
Haleluya. Hiyo ni tofauti ya kwanza, mazingira wanayotoka.
That is number one.
The society where people are coming from.
Amen.
Amen.
Jambo la pili, kuna tofauti ya kijinsia.
Number two, there is a difference on how you feel.
Amen.
Amen.
Wewe ni mwanamume
You are a man and somebody is a woman.
na mwingine ni mwanamke. Katikati yenu kuna tofauti ya kijinsia.
Between you there is a difference of nature.
Amen.
Amen.
Sasa lazima ujue jinsi ya kushughulikia matatizo ya tofauti ya kijinsia.
That is why you have also to know how to take care of those problems on a gender difference or nature difference.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Viko vitu mwanamke anavifanya kwa sababu ni mwanamke.
There are things that a woman performs because she's a woman.
Amen.
Amen.
Na viko vitu anavifanya mwanaume kwa sababu ni mwanaume.
And there are things that a man does because he is a man.
Sasa kama huelewi vizuri hapa, utamhukumu mtu
But if you don't understand this, you will begin to condemn somebody
kwa sababu tu ya tofauti ya jinsia.
just because of difference of nature.
Amen. Lakini ukija kwenye eneo la matatizo,
But when you come in times of problems, that is here there is a lot of things.
sasa hapa ndio kuna vitu vingi sana. Amen.
Amen.
Nikupe tu mfano wa vitu vichache ambavyo,
I want to give you some few things here.
kwa mfano uongo.
For example, lies.
Uongo sio tofauti.
Lies. That is not a difference.
Uongo ni tatizo.
That is a problem.
Na kwenye ndoa pia uko uongo.
And let me tell you, in marriage there is also a lot of lies.
Haleluya.
Amen.
Uongo ni tatizo.
Lies, they are problems.
Sasa unavyotaka kushughulikia tatizo la uongo,
If you want now to take care of the problem like of lying,
huwezi kulishughulikia kama tatizo la tofauti ya nchi.
you cannot now try to take care as if it's a difference of different countries.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kuna tatizo la uchoyo.
That is the problem of what we call selfishness.
Kuna watu kwenye ndoa wachoyo.
There are people in marriage, they are very selfish.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna tatizo kwenye ndoa la upendeleo.
There are people in marriage that they have also favoritism.
Bwana Yesu asifiwe. Yaani kwenye ndoa mtu anapenda waje ndugu zake tu.
That means in marriage, I just want to welcome only their families.
Amen. Wakija ndugu wa mwenzie, vitu ndani vinabadilika.
If they come a family of your partner, things change in the house.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sasa ukitaka kumaliza haya matatizo,
But if you want to finish this kind of problems,
ni lazima ujue kwanza tatizo lililopo ni nini.
you need to understand where is the problem and where is it.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kuna tatizo lingine ni la ubahili.
There is also one other problem, ubahili.
Ubahili yani ili ubahili nini kwa Kiingereza?
Tafsiri kwa Kiswahili vizuri kwanza.
Ubahili yani unaona kwa mfano mimi siwezi wewe unaniomba labda hela nikununulie shati, unaniomba labda 500, natoa 100.
Okay, that means it just look like selfishness.
Umeelewa eh?
Like you ask me, so you are in need of 500. Then I just give you 100 while I have everything.
Haya yote ninayozungumza nazungumza ndani ya ndoa, watu wa Mungu.
I'm talking about things that happen in a marriage.
Haleluya. Kuna watu kwenye ndoa ni wabahili, haifai.
There are people in marriage that they like to retain, and that is not good.
Na ni vizuri ieleweke wazi
And it is good that to clarify it,
kwamba kabla hamjaoana,
that before you get married,
mwanamke au mwanaume
a woman or a man,
labda alikuwa ameshawahi kuwa na mahusiano na mtu mwingine.
perhaps he has been in another relationship before.
Amen.
Amen.
Nataka nianzie mwanzo kidogo ili ikusaidie.
I want to begin so that you can begin to understand.
Kama mume wako au mke wako hakuwahi kuwa na mahusiano kabla,
If your husband or your wife never had any relationship before, then you have to thank God.
unamshukuru Mungu. Lakini kama alikuwa na mahusiano
But if he had been in another relationship,
lakini hakuolewa na huyo mtu,
but she did not got married or he did not get married with that person, then she or he comes and gets married with you,
akaja akaolewa na wewe, lazima ndani ya nyumba kuna Atakuwa anavipimanisha katikati yako na yule aliyemuacha.
Then she will begin, or he will begin to compare the things between you and the former relationship that he had or she had before.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Unajua kuna wakati umemuoa mtu,
You know, sometimes there is time that you marry a person, but inside that marriage,
lakini ndani ya hiyo ndoa mmoja anakumbuka hata mahusiano ya kabla ya hiyo ndoa.
somebody also, you do things and she begin or he begin to remember things that used to happen in the previous relationship.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ni vizuri sana kuelewa hivi vitu.
It is very important to understand these things.
Bwana Yesu asifiwe, watu wa Mungu.
Amen.
Sasa angalia kwenye Biblia yako.
Now, look in your Bible.
Ukiangalia kwenye Petro wa kwanza
When you begin to look in the book of Peter chapter 1, the first Peter chapter 1, First Peter chapter 3 verse 7.
ile sura ya 3, ile sura ya 3 na mstari wa 7. Petro wa kwanza sura ya 3 mstari wa 7.
First Peter chapter 3 verse 7. The Bible says, likewise, husbands, live with your wives in an understanding way, showing honor to the woman as the weaker vessel, since they are heirs with you of the grace of life, so that your prayers may not be hindered.
Haleluya.
Amen.
Haleluya. Biblia inasema nyinyi wanaume
The Bible says that you husbands
kaeni na wake zenu kwa akili.
live with your wives in an understanding way.
Amen.
Amen.
Tukiambiwa tukae na mtu kwa akili,
When we are told to live with somebody with understanding,
maana yake huyo mtu tunayeambiwa tukae naye
that means that person that I'm intending to live with,
ana akili kunishinda mimi.
that perhaps she has also more knowledge more than me.
Amen.
Amen.
Kwa sababu wengi wa watu wanaingia kwenye ndoa wakidhani mwanamke hana akili,
Many people, they enter into marriage thinking that a woman, she does not have knowledge.
kwa sababu tu wameambiwa mwanamke ni chombo dhaifu.
Because then they have said, you know, women, they are weaker vessels.
Amen. Lakini ukweli ni mwanamke ana akili, na ndio maana Biblia inasema kaeni nao wanawake kwa akili.
But it is true that there are women who are very wise. That is why the Bible advises husband to live with them with an understanding way.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sasa huwa najiuliza vitu hapa.
Sometimes I ask it myself,
Nasema hivi, kama tumeambiwa tukae na hawa kwa akili,
if really they have told us to live with these people using understanding.
alafu wao kwenye Biblia wameambiwa tu kwenye ile Petro wa kwanza 3:1
Now them in the Bible, when you see in the Peter chapter 1, chapter 3 verse 1, the first,
anasema wake watiini waume zenu.
then it just says that likewise wives, be subject to your own husband.
Amen.
Amen.
Sasa ukiangalia kutii na kukaa kwa akili, unaweza ukaona upi kumezidi.
Now you can see to be submissive and to live by understanding using knowledge, you can see the difference.
Unajua wanawake wanachotaka jamani, ukweli.
Do you know what women want?
Wanawake wanataka tu kupendwa.
Women, they just want to be loved.
Amen. Yaani mwanamke ukimpenda umemaliza kesi.
That means when you try to love a woman, then you have finished everything.
Haleluya. Migogoro, shida inapoanzaka kwenye ndoa ni kwa sababu upendo unakuwa nusu nusu.
The problem always started when the love began now to slow down.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na yani unajua kuna wakati ukimpenda sana mkeo,
There are times that when you love your wife so much,
kuna wakati mke anakushukuru hata kwa vitu ambavyo hujafanya wewe.
there are even times that your wife will begin to thank you for the thing you haven't yet done.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unaweza ukashangaa mke anakupa pole kwa vitu ambavyo hata wewe ukuweko huko.
You can begin to hear your wife is saying, oh, Sherry, sorry even for the thing that you were not even there.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa nakumbukaga huyu mke wangu, kwa kiukweli nampenda.
For example, I remember my wife. Really, I love her.
Na ye anajua nampenda.
And she knows that I love her.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na ninampenda kwa sababu sitapata mke mwingine zaidi ya huyu.
And I love her because I will never get another wife more than her.
Amen. Ndoa ya Kikristo ni hii moja.
The Christian marriage, it is just one.
Kama hatuwapendi wake zetu,
If we fail to love our own wives,
lazima kuwe na tatizo kwenye hiyo ndoa.
then a problem will just come automatically.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa nakumbuka kuna siku nimemletea huyu zawadi.
Now I remember one day I brought a gift to her.
Haleluya.
Amen.
Yaani katika kunishukuru
And when she was trying to thank me,
nilielewa tu ni kwamba tu mtu ile amenogewa.
I understand that she was just feeling with joy.
Kwa sababu nilikuwa naangalia hivi taarifa ya habari wakati nimeleta hiyo zawadi.
Because I was just watching news when I brought that gift.
Amepokea, unajua ananiambiaje?
And when she received it, you know what she told me?
Anambia, baby, pole kwa vita inayoendelea Syria.
He says, baby, sorry for the war that is going on in Syria.
Sasa nikabaki najiuliza.
And then I continued to ask myself.
Yaani najiuliza bila kusema.
I asked myself without asking her.
Actually kwenye TV ndio nilichokuwa naangalia.
I was just watching these things on the television.
Huko Syria kinachoendelea.
What is happening in Syria?
At the same time nimemletea mke wangu zawadi.
At the same time, I have even brought a gift to my wife.
Sasa ananiambia, baby, pole kwa vita inayoendelea Syria.
Then she said, oh, baby, sorry for the war that is happening in Syria.
Sasa mimi nikajiuliza nikasema mimi na Syria wapi na wapi?
And I tried to ask him, what is the connection between me and Syria?
Amen.
Amen.
Kumbe, haleluya.
It means,
Kumbe nikawaza kichwani,
then I was trying to think in my head,
kumbe hawa ukiwapenda
this, if you love them,
wanaweza kukuzawadia kitu ambacho hata hakikuhusu.
they can even try to promise something that is not even about you.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Lakini kwa sababu hatuwaonyeshi upendo,
But because we don't show them love,
nyumba inakosa amani.
the house does not have peace.
Tena niwaambie kitu, ni afadhali nyumba ikose amani
Let me tell you something. It is better for the house to lack peace.
wakati uko Afrika. Yaani afadhali nyumba ikose amani uko Afrika.
It is better for your house not to have peace when you are in Africa.
Amen.
Amen.
Sijui sana kuhusu Norway,
I don't know about this country,
lakini wakati ninaenda kwenye huduma nchi kama ya Marekani,
but if I go in a country like America in a ministry,
baada ya huduma nimeshawahi kupata shuhuda nyingi tu
after ministering, they have already given me a lot of testimonies.
ya kwamba ndani ya nchi ya Marekani
Says, inside the country of United States,
ukitaka uingie kwenye matatizo,
if you want to enter into problems, begin to provoke your wife, then your child.
mkosane na mke wako, alafu mtoto. Amen. Sasa nikawa najiuliza, nikasema hizi sheria zikija Afrika, Tanzania,
Then I was trying to think about it. I said, if you bring this kind of law in Africa, especially in Tanzania,
mbona ni wanaume wote tutakuwa tunaishi jela?
that means all the women, all the men will just go in jail.
Amen.
Amen.
Yaani ikileta hii sheria Tanzania,
He said, if you implement this law in Tanzania,
hakuna mwanaume aliyeoa atakayekuwa nyumbani, labda mimi.
there is no husband who was married, who is married, will continue to be at home. Perhaps only me.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa sababu ukiwa Tanzania, na nyinyi mliotoka Afrika mnajua, kupita mtaani na usikie mke anapigwa ndani kawaida,
Because if you are in Tanzania, you people, you come from Africa. If you just cross the street and you hear they are beating a woman, you just say it is normal.
yaani wala haishangazi.
It does not even surprise it.
Kwenye vikao vya wakina mama,
When you find like women meeting,
kama wanakutana wakina mama 100, wanazungumzia matatizo ya ndoa zao,
if they meet like 100 women, they are talking about their problem that they experience in marriage.
zaidi ya wamama 90
About 90 of them,
watakuwa wameshawahi kupigwa ndani ya ndoa.
they have experienced the beating in marriage.
Amen.
Amen.
Yaani kawaida.
For them it is normal.
Lakini unarudi kibibilia sasa.
But when you go now into the Bible, we who have been getting saved, we have to live according to the Bible.
Sisi tuliookoka ni lazima tuishi na kutembea kibibilia. Mazingira tunayoishi yasibadilishe maandiko.
The society we are living in, it should not change the word of God.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya, watu wa Mungu.
Amen.
Kama tunaambiwa tuwapende wake zetu,
If we are being told to love our wives, to love, it is a commandment.
kupenda ni amri. Amen.
Amen.
Yaani kupenda sio kujitakia.
That means that when I say,
Kupenda au upendo sio hiari.
that means that we are not forcing you to love. It is like a command, you must.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa nataka nikutie moyo wewe mtu wa Mungu uliye hapa.
I want to encourage you, you You as a child of God who is here.
Watu wengi wanaingia kwenye shida za ndoa
Many people, they are encountering problems in marriage
kwa sababu ya kazi wanazofanya.
because of the works they are doing, they are working.
Amen. Kuna limume lingine linafanya kazi kwenye mambo ya mashine, mamashine,
There are a man who is working like in a factory where there is only a lot of machine.
mamitambo, mamitambo. Haleluya.
A lot of machine.
Amen.
Amen.
Na wamezoea kazini kwao kuongea kimamishine, mamashine.
And at their job, they just talk as if they are talking to a machine.
Yaani like, wewe sogeza, leta, shusha, weka.
Say, come up, come down.
Amen.
Amen.
Sasa akija kwenye ndoa
And when they come in marriage,
anashindwa kutofautisha ndoa na kazi.
they can't now make a difference between their machine job and the marriage.
Kwa hiyo anakuja ndani ya ndoa na maamuli ya kazi.
He come now in marriage with the same attitude of the work mentality.
Amen. Baby, toa hiyo, weka hapa, lete, hii.
Baby, remove that one, put there, bring here, do this.
Kadada kanamuuliza baby, hata kusema mpenzi.
And that was, baby, what can't you say honey?
Anasema okay sawa, mpenzi leta, weka.
Say, okay, and bring here, take there, bring here.
Hayuko romantic.
That is not a romantic way.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unajua kuna watu wameokoka wanafikiri kuwa romantic ni kipagani.
You know, there are people who are born again, they think to be romantic is a worldly thing.
Amen.
Amen.
Kuna mtu anafikiri akiwa romantic kwa mke wake atakuwa hajaokoka.
There are many people think that when they are romancing their wives, when they do that, that means they are failed from salvation.
Hivyo unafikiri kwa akili yako,
Do you think in your mind,
Eva wakati anampa Adamu tunda
when Eva was trying to give that fruit to Adam, he was just saying, hey, take it and eat.
alisema tu, "Hii kula." Unadhani ilikuwa hivi?
Do you think that is how she did it?
Haleluya.
Amen.
Lazima kwanza alitengeneza mwenga.
Then she tried first to change even the way she walked.
Haleluya. Ameshika tunda, akaona Adamu kakaa kwa pale,
And she took that fruit. And she saw Adam was sitting somewhere.
labda kidogo akajizungusha.
And then she kind of said, she just walked with the fruit.
Haleluya. Halafu akamwangalia Adamu.
And then she looks at Adam.
Kumbuka Adamu alikatazwa,
Remember, Adam has been forbidden.
akaambiwa usiguse,
Says you should not even touch it.
lakini analijua tunda lenyewe.
And Adam knew the fruit.
Amen.
Amen.
Sasa binti analo tunda mkononi.
Now, this is the woman with that fruit.
Sasa Biblia haihoji
Because the Bible is not trying to show us how
kwamba Adamu labda alishtuka kwa umechuma hili.
that Adam got surprised. Ah, baby, have you touched that one or have you got that fruit?
Kwa nini?
Do you know why?
Kwa sababu huyu dada ninachokihisi hapa
Because this woman, the way I see here,
alileta mapozi.
she was coming with a pose.
Amen.
Amen. And she was just trying to go before Adam.
Akajizungusha zungusha kwa Adamu. Hey, baby, hii hapa.
Hey, baby.
Adamu akasahau hata kama ili tunda lilikatazwa.
And Adam forgot that even I was forbidden even to see this.
Sasa hao watu walikuwa romantic.
And you see, these people, they were romantic.
Na kipindi cha kulikuwa hamuna nguo.
And in those days, they didn't have even clothes.
Amen. Soma Biblia.
Read very careful.
Kipindi wanaishi bustanini hakukuwa na nguo.
In the times of Adam, when they were in Eden, they didn't have clothes.
Tusome tena labda tuangalie.
Perhaps you can read and see there.
Amen. Biblia inasema nguo zilikuja baada ya kumkosea.
The Bible says clothes came after they have sinned against God.
Amen.
Amen.
Sasa utaweza uone picha kama yule binti hakuwa na nguo
Now imagine the picture. That woman, she was naked, she did not have any clothes, and she was having a fruit.
na anatunda, anapita mbele ya Adamu.
And she was just passing before Adam.
Haleluya. Adamu atakuwa
And Adam said,
labda aliangalia mara moja mkononi,
you know when Adam saw direct on the hand, he wanted to say something when he saw.
akataka kidogo kusema. Amen. Alafu kwa zile mbwembwe za kuzunguka zunguka akasahau.
But because she was just running upside and down, and Adam forgot.
Kwa hiyo alivyofanyiwa hivi tuchukua
When they say Adam, here it is.
akujalie.
He just take and swallow.
Ni kwa sababu walikuwa romantic.
It is because they were very romantic.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wapendwa, kwenye ndoa zenu lazima muwe romantic.
Beloved, in your marriage, learn how to be romantic.
Achana na mambo ya kujifanya umeokoka, unataka kwenda kunena kwa lugha kwenye ndoa.
Leave the thing that you are coming that you are saved, you want to speak in tongue in your marriage.
Amen. Umetoka kanisani unanena kwa lugha,
You have just come from church speaking in tongue.
alafu unarudi kwenye ndoa unataka pia umnenee mtu kwa lugha.
Come even in marriage, you want to continue to speak in tongue.
Bwana Yesu asifiwe. Haiwezi Fanyika hiyo.
It can't work like that.
Lazima ujifunze kutembea na mazingira.
You have to learn how to walk in the society.
Kila kitu kiwe na wakati wake.
Everything has to have its own time.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Biblia inasema ndoa na iheshimiwe.
The Bible says that in a marriage, let it be honored.
Mwanaume hana haki juu ya mwili wake ila mwanamke.
That a man does not have right in his own body, but only his wife.
Amen.
Amen.
Na hali kadhalika mwanamke hana haki juu ya mwili wake ila mwanaume.
And even a woman also does not have right on his body, but it's the man.
Kuna mjamaa mwingine amekuja ananiambia,
There is one man who came and told me, he says, man of God, I have a problem.
akasema, mchungaji, mimi bwana nina tatizo. Na tatizo kwenye ndoa yangu ni mke wangu.
I have a problem in my marriage. It is my wife.
Yaani tatizo kubwa jamani namsikitisha
The biggest problem that is irritating me,
ni mwanamke kumnyima tendo la ndoa.
that my wife, she's deprived me from having sex with her.
Amen. Na kuna neno analitumia.
And there is always a word she normally uses.
Akikosewa kidogo tu mama,
When
yani huyo mume akimkosea kidogo tu mke wake,
that man just does a small thing that like, to quarrel to just a little bit.
na mwanamke akisema neno utaona,
And when the wife says, you shall see,
hey, hapo wiki.
he says that 1 week.
Kwa hiyo wanaweza wakakaa hivi pamoja wanaongea, labda mtu mume anyengenye kidogo Biblia, hebu na wewe nione, akimwambia tutaona,
That means they can sit together and talk. And when like he take a Bible mistakenly just by this and say, you shall see.
ujue ngoma ni hiyo sasa, kwamba haupati kitu.
Then you have to know, just remember, you will not have it for 1 week.
Na nataka nikwambie kwa nini vinafanyika hivyo.
I want to tell you, you know why these things are happening?
Sasa tunatoka kwenye maandiko, tunataka kutembea kwa akili zetu.
It is because we are now moving from scripture. We want to walk according to our own understanding.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Nataka niwaambie kama kuna ndoa ambazo zinatakiwa zishaini, ziigwe,
I want to tell you, if there is marriage that you can admire and everybody want to copy,
ni ndoa za watu waliookoka.
they are the marriage of those people who are born again, those who are Christians.
Kwa sababu mara nyingi sisi tuliookoka
Because many of the time we who are saved,
tunaonekana kama tumechanganyikiwa, lakini tuna akili timamu.
we look like we are confused, but we have full knowledge.
Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo mpende mke wako kama umechanganyikiwa,
Amen. That is why love your wife as if you are getting crazy.
lakini tuna akili timamu.
But we know we have right senses.
Ndani ya nyumba zetu kuwe na mipaka.
In our marriage, let it put boundaries.
Amen.
Amen.
Ifike wakati huo ni wakati wa watoto umeisha.
That means,
Watoto ndani ya nyumba.
sometimes you come a time whereby the time of children is over.
Sasa inabaki time ya wazazi.
Only parent now remaining together.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Lakini unakuta kuna familia, nataka niwaambie ukweli,
But I want to tell you the truth. There is a family that they are in Tanzania now.
ambazo ziko leo Tanzania huko. Kama mtumishi wa Mungu ananiita, unaenda unajisikia vibaya.
As a man of God, they call me. You go, you even feel bad.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Watu wanakuja kanisani kabisa, lakini unawauliza tatizo ni nini?
People, they are even coming to church. But when you ask them, what is the problem?
Unawaonyesha andiko, unasema hili mmewahi kusoma?
You show them even the scripture. Have you ever read this one?
Wanasema ndiyo tumewahi kusoma.
Oh, of course we have read that one.
Unaambia sasa tatizo ni nini?
He says, where is now the problem?
Kwa hiyo walokole wengi au watu wa kanisani wengi ni mabingwa wa kusoma neno na sio mabingwa wa kuishi neno.
You say, many Christians today, they are just readers of the word. And they cannot live that word. They cannot be the doer of the word.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya, watu wa Mungu.
Amen.
Mazingira yasibadilishe maandiko.
That means don't let the society to change the word of God.
Amen.
Amen.
Leo unaenda kwenye nchi, kuna watu wanaishi nchi za nje ambazo leo zinakubali ndoa ya jinsia moja.
Today, we have now witnessed that there is countries now, they accept and acknowledge marriage between homosexuals.
Mwanaume anaoa mwanaume, mwanamke anaoa mwanamke.
A man married to another man. A woman married another woman.
Halafu nasema tunataka uhuru.
And they are claiming we need liberty.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ni uhuru gani unaoenda kinyume na maandiko?
What kind of liberty when you are trying to walk against the scripture?
Haleluya, watu wa Mungu.
Amen.
Nataka nikutie moyo.
I want to encourage you.
Tukiwa kwenye semina kama hizi,
When you are in these seminars like this one, concerning marriage,
semina za ndoa, ni lazima kila mtu akusudie kubadilika.
it is very Important everyone has to intend to change.
Ufanye ndoa yako iwe chuo cha mafunzo ya ndoa zingine.
Make your marriage to be like a school for others to learn out of your marriage.
Nataka nikwambie mpango wa Mungu uko hivi.
I want to tell you this is the plan of God.
Ndoa yako na matatizo ya ndoa yako
Your marriage and the problem of your marriage,
yakiwa yanasaidia ndoa zingine kupona,
when it is helping others' marriage to be healed,
ndoa yako haitafunguka. Nirudie vizuri na ndio maana hukunielewa.
I want to repeat again so that you will understand.
Ndoa yako ikiwa ina matatizo sana,
Your marriage, if it has a lot of problems, and those problems
na matatizo hayo yawe yanasaidia ndoa zingine kubarikiwa,
that are helping other marriage to be blessed,
ndoa yako haitafunguliwa
your marriage will continue to be in bondage
ili iendelee kufunza wengine.
so that it will continue to teach others.
Amen.
Amen.
Ndoa yako ikiwa ina baraka, watu wanajifunza baraka kutoka kwenye ndoa yako,
When your marriage is blessed and people are getting blessed through your own marriage,
ndoa yako itaendelea kushamiri na baraka
then your marriage is going to continue to stand in blessings so that others are going to learn through that marriage.
ili wengine waendelee kujifunza kupitia ndoa yako. So ni wewe kuamua
So it is up to you to decide.
unataka kufundisha watu kwa mazuri au kwa mabaya.
Do you want to teach people in terms of good things or only in bad things?
Mungu hana shida.
God does not have any problem.
Amen.
Amen.
Kuna watu wanaangalia hivi ndoa yako
There are people who look at your marriage
wanasema kama wale wanaishi vile,
and say, if those people, they are living like that,
mke wangu tubadilike,
that my wife, we have to change
yaani tusije tukawa kama wale.
so that we should not be like those people.
Na mwingine pia anasema umeona ndoa ya wale,
And others now they say, did you see that marriage?
usije kuwa hivyo mke wangu. Na mke anabadilika.
And I should say that you repeat it again.
Like yeah, nachosema ni kwamba familia zinaendelea kujifunza, yani mnapita kwenye shida, kwenye migogoro, mpaka mtu mwingine akiangalia anasema unaona wale wanavyoishi kwa shida.
You see, a family, a marriage that is going through a difficult time until people now are trying to put, do you see what they are going through?
Alafu nasema mke wangu tusije tupite huko.
And you tell your wife, I think we should never go through that situation.
Na hata kama mke wako akishaanza dalili kama zile,
Even though your wife will begin to bring those symptoms like that, you say, you have now begun like the marriage of this fellow.
unamwambia umeanza mambo ya ndoa ya kina nani? Anasema hapana, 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 hapana.
He said, no, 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 that is not where I'm going.
Amen.
Amen.
Mungu hana shida, kwa sababu hamtakufa, hamtakufa, ila mtaendelea kufundisha wengine.
God does not have any problem. Because you people, you not die, but you will continue to teach others.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hali kadhalika kwenye ugonjwa hivyo hivyo.
You will continue, and then your marriage will continue in sickness like that.
Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ni vema sana ukachagua kuwa ndoa yenye baraka
Amen. That is why it is good to choose a marriage that has rested on a blessing, so that people will learn to be blessed from you.
ili watu wajifunze kubarikiwa kutoka kwenu. Jifunze kutabasamu.
Learn how to be happy.
Amen. Uko kwenye ndoa unanunaje nunaje?
You are in a marriage, you are just always angry.
Bwana Yesu asifiwe. Sasa nataka nikwambie, tumesoma habari za Hana, Penina na Elikana.
I want to tell you something. We have read now the history or the story of Hannah, Penina, and Elkanah.
Biblia inasema wanaishi nyumba moja.
The Bible said they were living in one house,
Alafu Penina ana mtoto, Hana hana mtoto.
and Penina had children. Hannah does not have any.
Sasa unaweza ukaona ndani ya nyumba hiyo kulivyokuwa na timbwili.
You can now see how that house was.
Maana hata kama walipanga shift ya kulala
That means even if they have made a shift of sleeping, that Monday, Wednesday, Friday, Elkanah will sleep to Hannah.
kwamba Jumatatu, Jumanne, Jumatano Elikana atalala kwa Hana. Alafu Ijumaa, Jumamosi, Jumapili alale kwa Penina.
That means Tuesday, Thursday, and Saturday to be Penina.
Sasa ikitokea Elikana yuko kwa Hana ambaye hana mtoto,
And now when it comes like Elkanah is at Hannah who does not have a child,
alafu Penina anamhitaji Elikana aje kwake,
and Penina wants Elkanah to come to her,
lazima atatafuta sababu.
she will just find an excuse.
Atainua katoto aende mlangoni kwa Hana, aseme mtoto anakuita.
She will just take the child and go in the door of Hannah. Elkanah, the child, they want you now.
Amen.
Amen.
Sio yeye atumie mtoto kwa sababu anajua mtoto ndio jaribu lake.
She's now using the child now to bring him back because she knows that the child he cannot refuse to come for the child.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sasa Biblia inasema ndani ya hiyo ndoa Hana akawa ni mtu wa kulia.
The Bible says in that marriage, Hannah was just A person with bitterness.
Lakini ninachomshukuru Mungu, Biblia inasema pamoja na matatizo aliyokuwa anayapitia Hana,
But what I thank God, the Bible says that with that situation that Hannah was going through,
wakati wakina Penina wanaenda mbele za Bwana,
when Penina, they went before God,
na yeye Hana anaenda mbele za Bwana.
and Hannah used to go also before God.
Haleluya.
Amen.
Biblia inasema wakati Hana anatoa sadaka ya shukurani mbele za Bwana,
The Bible says when Hannah is giving the offering of thanksgiving before God,
na yeye pia anatoa hata kama hana.
and even also give even if she does not have.
Amen.
Amen.
Unaweza uone hiyo imani ni ya kiwango gani?
Can you see that kind of faith?
Haleluya.
Amen.
Hata kama nazungumza na wewe leo unapita kwenye mazito magumu kiasi gani,
Even though I'm speaking to you and you are going through a very tough situation, do not leave the Lord.
usimwache Bwana. Endelea kuja mbele za Bwana.
Continue to come before God.
Mwambie Jehova hayo unayoyapitia.
Tell Jehovah what you are going through.
Biblia inasema Mungu wetu ni Mungu asiyeshindwa.
The Bible says our God is a God of impossibility.
Na Biblia inasema ndoa ni mpango wa Mungu.
And the Bible says marriage is the plan of God.
Haleluya.
Amen.
Kwa nini ya kwako isiwe mpango wa Mungu?
Why cannot your marriage be according to the plan of God?
Haleluya. Nawatia moyo watu wa Mungu muelewe hili.
I encourage you, children of God, to understand that.
Na mimi wengi nikiwaambiaga habari za semina ya ndoa,
Many of you, when I'm trying to bring this seminar of marriage,
huwa wanasema eti kwa sababu ndoa yako mpya, subiri uone.
you say, oh, you are still new in marriage, you just wait and see.
Sisi tulikuwaga hivyo.
We were like you in the beginning.
Nasema hata kama mlikuwa hivi, hii ni nyingine.
I say, even if you people, you are like, this is another marriage.
Mimi sitembei kwa reference za ndoa yenu.
I am not walking according to the experience of your marriage.
Haleluya. Mimi ndoa yangu itaenda kwa mpango wangu.
Marriage is going according to my plan.
Sasa nikiona kinachomfurahisha mke wangu ni kunipiga, nitakuwa naambia nipige baby ufurahi.
Because if I see that what pleases my wife is just to beat me, I'll say, my wife, continue to beat me.
Amen. Kwa sababu hata akinipiga hapaumi.
Amen. Because even if she beats me, it does not pain.
Kwani hamuoni kwenye ndoa kuna watu wanapigana?
Can't you see in marriage people fighting one another?
Unajua
Have you heard about a slap?
kibao hichi unaweza ukakipiga kwa namna mbili.
You can beat this slap in two ways.
Amen.
Amen.
Kuna ukikipiga wakati mambo hayako sawa sawa,
When you hit that slap when things are not well, you look like it is a problem.
kinaonekana ni tatizo. Lakini ukipiga wakati vitu viko sawa sawa, kinaonekana cha kimapenzi mapenzi.
But when you hit very well and things are good, you just consider it as a love slap.
Amen. Haleluya, watu wa Mungu.
Amen.
Yaani umemletea mke wako zawadi.
That means you are brought a gift to your wife.
Haleluya.
Amen.
Alafu nakuambia baby.
And you just come and say, baby.
Anaambia wewe.
And you just like, hey, there is no problem.
Hamna shida. Amen.
Amen.
Lakini wakati mmepishana lugha, ulikuwa wapi unarudije?
But when you have a difference of language,
Na tena labda hujapiga kama kile ulipiga wakati unampa zawadi.
where have you been?
Unapata wewe,
You just come and say, you, things are changing.
mambo yameharibika. Amen. Sasa lazima mjifunze watu wa Mungu, kama kuna vitu hivyo hivyo vinakuwaga vya baraka alafu hivyo vinakuwaga na shida,
You have to learn, children of God. The same thing that can be a blessing, it can also change up to become a problem.
badilisha mtizamo.
You have to change how you look.
Amen. Tubadilishe mitizamo.
Let us change the attitude.
Halafu nyinyi mlioko huko nchi za nje,
And especially you who are now here abroad,
sisi tulioko kule ndio tunaigaga vitu kutoka watu wa nchi za nje.
we who are there, we are the one who are copying the things from people from abroad.
Amen.
Amen.
Tunakaa hivi tunaangalia vitu kwenye TV.
We are sitting and we are watching things on television.
Simama mke wangu. Tunaona mtu anapita na mke wake
And we see somebody gone together with her wife in Europe, and tomorrow when also we go to church, we try to do the same thing.
Ulaya, na sisi kesho tunapoingia kanisani tunapita namna hii. Haleluya. Sasa sio mnakuja kanisani,
It does not mean that when you come now to church,
mke yuko mtaa wa 7,
the wife is sitting there to road number 7.
mume yuko huku,
The husband also is sitting there.
na mmetoka nyumba moja.
And they are coming from one house.
Mna matatizo gani?
Which kind of problem are you experiencing?
Amen.
Amen.
Yaani huku kuna nafasi katikati mnamwachia nani?
That means this empty space that you are living in between, who are you leaving them to?
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Unajua kwa mfano huwa najiulizaga peke yangu.
Sometimes I normally ask myself,
Na kuna mama mmoja alikuja akaniambia kuhusu ndoa yake.
there is one woman who came and tried to tell me about her marriage.
Alikuja kanisani kwetu akaniambia, mchungaji, naomba nizungumze na wewe.
She came and said, I want to talk with you.
Nikasema hamna shida, karibu.
I said, there is no problem, you are welcome.
Alipoingia ndani tu, nimekaa kwenye kiti akakaa kama pale.
When she came inside and she was sitting like there,
Akasema, Mchungaji, na matatizo sana ya ndoa.
Then she said, Pastor, I have a very big problem and it's about my marriage.
Nikasema hivi, umeolewa?
And I asked her a question, are you married?
Akasema kabla sijakujibu swali lako, ngoja nikusimulie, alafu wewe ndio uniambie nimeolewa au sijaolewa.
He said, before I answer your question, let me just tell you. Then you ask me whether I'm married or not married.
Amen. Akasema usiniulize, sina jibu, ngoja nikusimulie.
I said, don't answer me. I don't have an answer now. I wait until I explain.
Amen.
Amen.
Yaani kuna mtu yuko kwenye ndoa ukimuuliza anakosa hata confidence ya kusema nimeolewa.
Somebody is in marriage. She is or is. You ask him or her if she is married, she can't even answer you which answer she'll give you.
Unaambia watu waliooa wanyoshe mikono, hanyoshi.
You tell people, those who are married, lift up your hand. She cannot or he cannot.
Aibu. Ambao hawajaolewa nyosha, hanyoshi.
Those who are not married, she can't even be among them.
Wanaotarajia kuingia kwenye ndoa wanyosha, hanyoshi.
Those who are intending to enter, she's not there or he's not there.
Waliotoka wanyosha, hanyoshi.
He says those who are divorced, they try to raise up, he can't, she can't.
Yaani kwa sababu yuko kwenye mahusiano ambayo hajui ni ndoa, ni uboyfriend, ni ukaka, ni udada.
Because she or he is in a marriage that she doesn't know whether she's their boyfriend or their husband and wife or their homosexuals or their sister and wife.
Yaani wanaishi kwenye ndoa hata hajui.
That means he doesn't know or she doesn't know anymore.
Walokole lazima tubadilike.
Children of God, we need to change.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tufanyike ndoa zinazofundisha watu.
Let's make marriage to be marriage that can teach other people.
Nataka nikwambie hata kama huwa hamchekeani ndani ya nyumba,
Even though you don't laugh together in the house,
anza kujilazimisha.
begin to force yourself to laugh.
Amen. Jilazimishe tu, itakolea mbele.
Force yourself, and the time you do it with more you do it, it will now become as a nature.
Kwa sababu hakuna namna nyingine.
There is no other way to it.
Huwezi kuambiwa mchungaji hata kuja kwambie muache uoe mwingine, haitawezekana.
The pastor will never come and say, stop and go and get married. It is impossible.
Lazima ujilazimishe, ikolee tu.
So you just have to force yourself and it will just come.
By the way, hamna mtu alikulazimisha kumuoa huyo.
In fact, nobody forced you to go and marry that woman or that husband.
Amen.
Amen.
Mchungaji hakuwepo,
The pastor was not there.
hata mimi sikuwepo.
Even me, I was not there.
Wewe mwenyewe uliinua miguu ukamwambia, nikinywa maji na kuona kwenye glasi.
You with your two legs, you just lift your, and you went there and said, he said, when I drink water, I see you in the glass of water.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Nikamwambia, yani wewe ni mafuta ndani ya gari yangu.
You see, oh, you are the benzene in my car.
Yaani bila wewe gari haitembei.
Without you, the car cannot move.
Yaani wewe ni simu kadi kwenye simu yangu.
You say, you are just like a SIM card in my phone.
Lakini sasa kuna wakati watu wanasahau kama kuna masimu yana simu kadi mbili. Amen.
People forget that you have some phones, they have two SIM cards.
Amen. Sasa ni vizuri sana mume wako au huyo mtu akikwambia wewe ni simu kadi yake, muulize ni laini ngapi hiyo simu.
Then it is good to ask that person who is telling you, how many lines does your phone have?
Amen. Sasa mtu akwambia wewe tu ni simu kadi, kuna handset zina simu kadi tatu.
If somebody is just telling you, you are also my SIM card in my phone, there are also a phone which has 3 SIM cards.
Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Wanaume, ishini na wake zenu kwa akili.
Men, live together with your wives with understanding.
Yaani mkiishi nao hawa kwa akili hawana shida.
If you live with them with understanding, they don't have any problem.
Kuna ndoa za watu wakipita mpaka mnasikia raha.
There are people's marriage, when they pass, you just feel happy.
Amen.
Amen.
Yaani unasikia raha kuwaonaona.
That means you feel just happy to be around them.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna watu ndoa zao hutamani hata wasimulie.
The other people, when they are married, you don't even want them to pass through you, that people should know that you are connected with them.
Unaelewa kanisani wakati ule wa shuhuda,
You know, in a church, when we have a time of giving testimonies,
kuna watu wanatoa shuhuda ile mtu na mke wake. Unakuta mtu anakuja kutoa shuhuda yeye na mke wake,
you find people go to give a testimony together with his wife.
alafu wanasimama kama hivi, mimi na ndugu yangu Oliver.
And they are standing like me and Masanja here.
Tunamshukuru Mungu.
We thank God.
Unakuta mjamaa yani anasahau hata kama mke wake yuko upande huu, mimi pamoja na mke wa
They say, me together with my wife, and the wife is in this side.
na ni mke wake yuko upande huu. Yaani hawako hata kana connection kauelekeo.
But there is not even any connection.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Matokeo yake nini?
What is the outcome?
Unakuta afya zinazorota.
You find that even their health is not good at all, because they are not happy in that marriage.
Kwa sababu haenjoy kwenye hiyo ndoa. Mkimpeleka hospitalini hamna ugonjwa,
If you take that person to the hospital, they can't find any sickness.
lakini ni kwa sababu tu haenjoy.
But it is just because there is no joy, lack of joy.
Amen.
Lakini neno la Mungu tulilolisoma linasema pamoja na kwamba Hana mle ndani alikuwa hana furaha
But the word of God that we have read, he said, even though Hannah in that marriage, she was not happy, because Penina was provoking her,
kwa sababu Penina anamsumbua, lakini Hana hakuwahi kuacha kwenda mbele za Bwana.
Hannah never stopped to go before God.
Vitu havijakaa sawasawa, lakini anaenda mbele za Bwana.
Things were not good, but she went before God.
Biblia inasema nijapopita kati ya wimbi la mauti,
The Bible says that even though I shall walk through the valley of death, I will not fear evil, because God, He is together with me.
sitaogopa mabaya, kwa maana Jehova yuko pamoja na mimi. Sasa Biblia haisemi nikikaribia bonde la uvuli wa mauti.
The Bible does not say that when I approach the valley of death.
Inasema nijapopita.
The Bible says even though I will be going through, that means you are inside the problem already.
Yaani uko ndani ya matatizo tayari, lakini hautaogopa hayo matatizo kwa sababu Bwana bado yuko pamoja na wewe.
But you will not fear that problem because God is together with you.
Bwana atakusaidia utoke kwenye hilo unalipitia.
God is going to help you to go through that we are going through.
Bwana atakusaidia kufanya tatizo lako liwe historia.
God is going to help you that that problem will change to be history.
Unajua inafika wakati unaanza kuwatia moyo watu.
Sometimes you come a time where you begin to encourage people.
Unawaambia mimi nimepita kwenye mazito.
You tell them, I've been through heavy things.
Sijui kama huku Norway hamuna.
I don't know if you in Norway you don't have.
Lakini ukija Tanzania kuna mtu anasimama kutoa ushuhuda.
But when you come in Tanzania, there's somebody who just stand to give a testimony.
Anasema matatizo niliyoyapitia uliza kanisa.
He said that the problem I've been through, go and ask the church.
Kwa sababu kanisa zima linajua kwamba amepita kwenye mziki mzito.
Because the whole church knows about his problem. That he has been through a problem.
Amen.
Amen.
Halafu Bwana amemtoa.
Now God has delivered him.
Anasimama anamshukuru Mungu madhabahuni.
And he's now standing on the altar to give thanks to God.
Amen.
Amen.
Sasa kwa sababu nyinyi mko nchi za nje
But because you are abroad now,
na huku sheria inampetipeti sana mwanamke,
and here the law is like if giving favor to women,
basi nyinyi wanawake ndio mnataka kujifanya nyinyi ndio nyinyi.
and you women, you have now become to be somebody else.
Huguswi ufanye nini?
Nobody to touch you, you are untouchable.
Amen. Yaani hutaki kusumbuliwa kwa sababu sheria inakubeba.
You don't want even to be submissive because you are walking according to the law.
Nataka niwaambie wako wa Kristo,
Let me tell you, there are Christians, when it comes to the last day,
ikifika siku ya mwisho unaona mume na watoto wanaenda mbinguni,
you see husband and children, they go to heaven.
we unaenda motoni.
You just go to hell.
Kwa nini? Kwa sababu uko kinyume na maandiko, ila uko sawasawa na katiba ya nchi.
Why? Because are against the scripture, but you are in a right way with the law of the country.
Amen.
Amen.
Watu mnataka kuipendezesha nchi.
You want to please the country.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yaani kwa sababu unajua hawezi kunipiga,
Because you know, he cannot hit me.
so unaweza kufanya chochote.
You can just do anything you want.
Unasahau kama huyu ni kichwa cha familia.
You have forgotten that this is the head of the family.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hata kama sheria inakupa mamlaka,
Even though the law has given you power, but what has been written, it is a written word.
lakini lililoandikwa limeandikwa. Amen.
Amen.
Tujifunze tu kunyenyekea.
Let us learn to be submissive.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya. Na nyinyi pia wanawake, niwaongezee jambo lingine.
Let me also give you one more thing as women.
Mna uwezo wa kuifanya ndoa iwe nzuri.
You can make your marriage to be perfect.
Kuna wanawake wengine wenyewe ndio wanasababisha ndoa iwe mbaya.
There are women who are the one who are trying to make their marriage to become like hell.
Imagine even hata kanisani inapigwa hapa sebene,
Even in the church, they are putting a seven here.
wanaimba waimbaji, nyimbo imechangamka, ba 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 ba.
They are singing and the song is just good. Pam, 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 pam.
Wamama wengine wanacheza, wewe
And the other women, they are dancing. You are dancing here.
yaani mume wako anakuangalia haoni hata hamu, anasema hivi, huyu nimeoa mke robot.
Even your husband is dancing like he does not even admire you. He said, did I marry a woman or a robot?
Amen. Yaani hata uchezecheze kidogo mume wako aseme wow, Mungu nilichagua.
You have to shake a little bit and your husband say, oh, I've chosen.
Yaani akikuangalia anashindwa kujua ni uko kwenye nyimbo ya kuabudu au ya kusifu.
I have a machine. That means when she looks at you, he failed to understand whether you are praising God or you are just worshiping.
Haleluya. Mwanamke umeumbwa kunyumbulika.
You know, a woman, you have been fashioned so that you can try to kunyumbulika. So that you can shake a little bit in a romantic way.
Of course. Yaani hata ukiwa unaimba hapa
Even though you are singing even here,
unaelewa wakati wa kuimba kidogo unajilegeza namna hii, watu yaani inabariki.
you have to understand when you are singing, you see, you try to be soft.
It blesses people.
Amen. Unajua sisi udongo tulioumbiwa sisi nafikiri ni tofauti,
The dust that has created us, I think is a different dust.
kwa sababu ni ule mgumu.
Because it is the hard dust that we have been created with.
Lakini nyinyi wenzetu mmependelewa.
But you women, I don't know which material God created with.
Sasa badala ya kutumia hiyo nafasi yako na wewe unataka uwe kama mwanaume.
Instead for using now that place, you want us to become like a man.
Amen.
Amen.
Halafu uje useme ndoa yako haina furaha.
And you just come and say, Pastor, my marriage does not, I don't have happiness in my marriage.
Bwana Yesu asifiwe. Jana hapa kuna yule dadangu, sijui ni yule alikuwa anaimba hapa.
Yesterday there is that my sister, she was singing here.
Na leo pia huyu dada alikuwa anaimbisha hapa.
Even today there is a sister who was singing here.
Unaona kuna ule muda ameimbisha kale kajimbo akasema sijui ni muda, nafikiri sikajui vizuri, lakini nahisi pale nilisema hebu tucheze.
There is this song, it says, let us now dance.
Alafu akainama kidogo akapiga.
And then she tried to bend herself, she began to shake.
Ukiangalia unasikia raha.
When you look like that, you just feel like it is good.
Nikamwambia mke wangu, nikasema twende sasa na sisi.
I told my wife, we also, let us go.
Na sisi tuna kopi.
And we went.
Haleluya.
Amen.
Sasa upo na mke wako, wenzako wote unaona wananusa.
You are together with your wife. Others, they are also going in one style.
Unamuuliza mke, wewe una shida gani?
And you tell your wife, what kind of problem do you have?
Ndio maana kuna wakati tunawakimbia.
That is why I prefer to run from you and go sit somewhere else.
Amen. Yaani mtu anasema bora nikae siti za mbele mbele nione waimbaji.
He said, it is good to go and sit in front so that I can see those who are singing.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Tiba ya ndoa yako unayo wewe.
You are the one who is carrying the cure of your marriage.
Amen.
You have it.
Yaani Mungu hatakuja kumfanya mume wako aenjoy.
God will not come and make your husband to enjoy.
Ni lazima wewe ufanye mume wako aenjoy.
You are the one who have to make your husband to enjoy.
By the way, huyo mume ni yeye alikufuata wewe.
In fact, you have to know that that man is the one who came and proposed you.
Amen. Kwa hiyo vile alivyokujaga akakuona mwanzoni,
The same way he came and visited you in the beginning,
unaweza kuvifanya tena kuirejesha ndoa iwe kama alivyokuwa anakuja.
you can also make it to so that you go back to the beginning. He begin now to come and follow you again.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nilisoma hapa nikasema katika vile vitu ambavyo vinachangia vitu kwenye matatizo pale, nikasema kuna uongo, uchoyo, kuna kitu kinaitwa uchafu.
There are things I name like their problem, like I said lies in marriage. I said also selfishness. But there is another thing that is not good.
Uchafu.
That means to be dirty.
Amen.
Impure in marriage.
Uchafu kwa Kiswahili ni kitu kilichokaa sehemu sio yake.
Dirty. It means when something is dead, it's something that has changed the position, the origin position to another position.
Amen.
Amen.
Unajua nikisema uchafu naweza kusema no, sisi huku Norway no.
You know, when I say somebody is dirty, you say, oh no, yeah, no, we are clean, we are clean.
Amen. Sisemi uchafu wa kuoga tu.
I am not talking to be clean because you have gone to bath, I'm getting a bath.
Kuchanganya changanya vitu tofauti tofauti.
When you are trying to mix a lot of different things,
Amen. Nywele za pinki, lipstick ya njano, sijui hereni za kijani, sijui hii ya kaki, hii ya bluu, hii nyeusi.
you have pink hair, you have lipstick which is yellow, you have this one khaki, you have blue, jean is red.
Yaani kakarararare.
When you see a person, it's just color from up to down.
Mtu akiangalia hivi anashindwa kujua ni mti wa Christmas ni nini.
When somebody is looking at it, you don't wonder, is it a Christmas tree or is it a person?
Amen. Sio vibaya kujipamba,
You know, it is not bad to decorate or to try to make makeup,
lakini fanya kwa kiasi.
but make it to be as a model in a normal way.
Alafu ujue kumechisha.
And try to make sure that you can also try to make it to be normal and real.
Umevaa kiatu ka pinki, piga hata ka lipstick ka pinki.
You have now like a pink shoe. Make like a lipstick which is pink also.
Amen. Yaani tukuwe na muunganiko.
That means we have a concordance. That means we can a combination.
Sasa
But when you come, you have a lot of colors here, there, here, there.
yaani utafikiri ubao wa nursery school.
You may think that is a blackboard that we use at the school.
Amen. Sasa vitu vile mume alivyokuwa anakuoa havikuweko kwako.
Those things, when your husband was following you, he never observed those things.
Amen. Sasa naona huyu ameingia kwenye ndoa.
Then this person has come now in marriage.
Hii ni nini?
What is this?
Na akikwambia
And when he tries now to correct you, to tell you, my wife, I think you should reduce hair.
kwamba mke wangu ungepunguza hivi. We
Hey, Hey, stop that.
Niliona kwenye TV.
I have seen it in television, they are doing it.
Wewe uangalie channel za fashion.
Have you seen the fashion channel?
Amen.
Amen.
Ubishi.
You try now to argue him.
Mimi binafsi kwenye ndoa yangu namwambiaga mke wangu mimi ndio kioo.
Me, myself, personally, in my marriage, I tell my wife, I am the real mirror here.
Vaa hapo nikuangalie.
Dress so that I can see you.
Amen. Ukibisha naenda kusema kwa mchungaji.
If you try to argue, I will go and call the pastor.
Vaa hapo nikuone.
You try to dress, she finish.
Anavaa anasema okay, futa kidogo hii, futa.
Then I say, reduce that lipstick. It's too much.
Amen.
He said, oh, he said, yes.
Kuna wakati anapakaga nyingi.
Sometimes she can put it, a lot of it.
Namwambia punguza.
I said, no, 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 no. That lipstick, you reduce it.
Amen. Mimi na mke wangu ndio ndoa.
Because it is me and my wife that's what makes marriage.
Kama mimi simsaidii mke wangu, hamna wa kumsaidia.
If I don't help her, nobody outside will come and help her.
Lazima wewe umsaidie mke wako.
That is why you need to help your wife.
Mimi sijui kusuka, lakini kuna wakati namfungaga fungaga tu nywele.
You know, I don't know how to make hair, but there are sometimes I can try to make those hair.
Namwambia baby kaa, naonaga wanavyofanya japo sijui.
I say, baby, sit here. I know how people can touch this hair and even, and she feels good.
Naye anasikia raha. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kuna vitu vinaonekana vya kijinga lakini vina thamani.
There are things look like they are foolish things, but they have values.
Kwani unafikiri Yesu wakati anamponya yule alikuwa haoni macho, alikuwa hawezi kumponya bila kumpaka matope?
You think when Jesus was healing that person with a blind eye person with using a mud, he could have done it without it.
Lakini akapaka matope.
But Jesus decided to decorate with mud.
Amen.
Amen.
Ukiona kule kupaka matope unaona ni hali ya kijingajinga tu.
When you see Jesus is doing that, you think like that is foolishness.
Lakini alikuwa na maana.
But Jesus had a purpose.
Unataka kila kitu mwanaume muda wote matai tu hii hapa.
A man, every time you want to have ties.
Hutaki kujishughulisha na ndoa humo ndani.
You don't want to be busy with your wife inside your marriage.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunasema hivi kwa sababu tunasaidiana.
We are saying this because we are trying to help one another.
Amen.
Amen.
Na Mungu anasema wakati neno linakujia ndio wakati sahihi.
And God says that when the word has come and touches you, that is your time.
Amen. Unajua kuna wakati unaangalizia hata kwa wachungaji.
Sometimes you look on pastors,
Unakaa unasema kama umri wa mchungaji hadi leo wako na mama wanaenjoy.
you say, look at this. Look at the age of Pastor James, and together with Mama, they are trying to enjoy themselves.
Amen. Unaona kabisa, yani unaona hii sio ya kutengeneza, wanaenjoy.
You look and you say, this is not something they are trying, but they are just enjoying.
Amen.
Amen.
Kwa nini mimi kwangu hakunogi?
You say, why me at my house, nothing is happening?
Amen. Jifunze kuiga.
Learn even to copy.
Sio vibaya kuiga.
It is not bad to copy.
Sio vibaya kuuliza.
It is not even bad to ask.
Ukiona wewe hamwezi kutembea mmeshikana mkono na mke wako,
If you think you cannot walk without touching hand with your wife, there are people who touch their hand.
kuna watu wanashikanaga mkono, waulize, hivi nyinyi mmewezaje
Ask them, how did you come to just, how did you manage so that you have even come to touch one another?
mpaka mmeshikana hivi? Kwa sababu yeye akishikana, hey, niache.
Because me, I'll tell you, hey, remove your hand.
Niache.
Hey, don't touch me.
Uliza walifanyaje.
Ask others how they do it.
Usitake kuanzia kileleni, anzia shinani.
So that don't try to begin from there, begin from the lowest.
Amen. Kushikana mkono
When you are touching, when you are holding hands,
huku ni juu, lakini mpaka mfike kushikana mikono, maana yake huku chini umeshafanya kazi ya ziada.
you know, this is the highest step. For you to come to this level of holding hands. That means here you have arranged all the basement.
Haya ni matawi sasa yanaonekana mmeshikana mikono.
These are just leaves trying to show that.
Sasa wewe huku hujatengeneza,
But the root is not yet fixed.
alafu nataka kuja ushike tu mkono.
You want now just to hold the hand and say, hey, what did you tell me yesterday?
Jana uliniambia ni.
I don't want you to start pretending and touch my hand here.
Amen. Lakini ukitengeneza huku kuwe shwari, wala huombi mkono.
But when everything has been good there, you don't need even to ask for a hand.
Ukipita tu unashangaa imeshikika.
When you just go, you just hear it is already taken.
Unatembea